Niliwapa onyo lakini mkashindwa kunisikiliza. Wewe unachukua vitunguu saumu ukazani vitanizuru mimi. Sasa nawapa onyo la mwisho, mkirudia tena nitawaonyesha.
Niambie mwanangu.
Inakuwaje Blai?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Unyama mwanangu. Nilivyomuona yule mtoto wa kike pale, nilijisikia amani sana.
Ndio.
Unajua wewe mwenyewe unafahamu kuna siku nilikwambia natamani siku moja nimpate mtoto wa kike.
Ndio. Ni kweli nakumbuka.
Nitafurahi sana.
Ila mimi na wewe tuko tofauti kwenye engo hiyo. Mimi nikipata wa kiume, safi kaka.
Eh. Anyway, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa nilikuwa naomba uniache kidogo, nikuache kidogo.
Au sasa kulikuwa na tatizo kidogo kakaangu.
Tatizo la heri ama shari?
Ili sijui utalichukuliaje, lakini kwanza nitangulize samani sana ndugu yangu.
Sawa.
Si unamjua, unamkumbuka yule demu wangu, yule shemeji yako anaitwa Amina?
Ah, yule kale kadogodogo kale?
Kale kadogodogo kale kanafunzi kale.
Nakajua.
Bana, bahati mbaya sana kale kamepata ujauzito wangu.
Sasa si wewe ni mtu wa mademu, unaelewa. Na mimi vitu tofauti, unajua kabisa. Sasa unakuja kuniambia kuna tatizo, unataka nifanyaje?
Ni kweli.
Yani mimi sasa mimi daktari ndugu yangu ama?
Sasa wewe si chafu yangu mwanangu, ndo maana nikakufuata. Shida inakuja wapi kaka? Mimi nilimwambia asinitaje mimi, amtaje boya yoyote yule. Si unajua blaza, mimi mambo yangu.
Wewe ulitaka jumba bovu limdondokee mtu mwingine.
Mtu mwingine tu si.
Wewe umefurahi huku jumba bovu limdondokee mwenzio.
Sasa blaza, si unajua haya mambo tena. Mimi mwenyewe unajua bado wewe mwenyewe unanisaidiaga sana kakaangu.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Badilika. Alafu dunia ni ndogo sana.
Shida sio hiyo blaza. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda haya mambo.
Sawa.
Anyway, sikiliza blaza. Mimi haya mashauri yako kama kawaida mimi nitayazingatia. Lakini nisaidie kwanza kwenye hili. Umeona? Huyu mtoto nimemwambia mimba mpe mtu mwingine, lakini bahati mbaya na cha ajabu kakutaja wewe Blai.
Amina ananitaja mimi?
Kakutaja wewe kakaangu. Ndo hapo ambapo nimeona huu msala ushakuwa mkubwa.
Yaani mapenzi mfurahi nyinyi, starehe mpate nyinyi, alafu yeye ananitaja mimi. Why?
Kaka, ndo maana mimi pia nilikuwa nakufuata nyumbani ili nikueleze hili swala.
Sasa unafikiri familia yake si wanaweza kanifungulia mimi kesi nikaonekana mimi mbakaji?
Ndo maana kaka nimekufuata ili tujue tuna solve vipi kaka.
Yaani yule Amina ndo amenisingizia mimi upumbavu?
Ndio.
Aisee, huwa sipendi maswala kama haya.
Kaka wewe acha.
Na sijawahi kuridhika na maswala kama haya. Nitamfuata nimpige makofi pale pale kwao, unajua yule binti.
Sasa blaza, usifanye hivyo. Unajua mimi sikujua kama angefikia hatua ya kukutaja wewe.
Alafu huyu umesema na kakake yukoje?
Kakake yupo mtata mtata hivi. Ndio maana pia na mimi mwenyewe nikaamua kumwambia msingizie mtu mwingine yeyote kwa sababu kakake namfahamu. Kakake ni mtu mmoja hatari.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Lakini samahani sana kakangu.
Hamna shida, usijali.
Samahani sana kaka.
Usijali Ansi. Ila kuwa makini.
Ndio.
Unapofanya mapenzi na wanawake zako, kuwa nao makini. Kwa sababu swala kama hili hapa mtu anaweza kaenda jela, sio swala la masiara.
Hamna shida kaka. Nimekuelewa kakangu.
Basi poa Ansi.
Hamna shida.
Poa.
Wenzako nimewapa onyo, ila wewe unajifanya ni mbishi.
Unadhani una uwezo wa kupigana na mimi?
Unadhani nakuogopa? Sikuogopi. Sijai kuogopa paka hata mara moja. Mimi ni mtu mkubwa, siwezi nikakuogopa wewe mtoto tu wewe. Fanya unachotaka kufanya, fanya. Fanya. Unadhani nakuogopa? Njoo sasa. Mbona umenikimbia? Mbona umekimbia? Nyang'au wewe, njoo sasa. Sikuogopi. Fanya unachotaka kufanya.
Najua umetumwa na mama, lakini hamwezi kufanikisha.
Kwa nini umetoa ufalme wa babu?
Kwa sababu babu aliniona mimi ni mtu sahihi, ndio maana akaniachia ufalme wake.
Rudisha ufalme wa baba, la sivyo tutakuonyesha.
Hapana, siwezi nikarudisha. Hicho mnachotaka kukifanya ni cha kitoto sana. Acha nionyeshe kazi.
Ushaanza uchelele, wale wako niibia. Cheza.
Mimi na mama mkubwa nani anaweza
Sasa mbona unarudi huku? Si ungebidi urudi huku?
Bwana mkubwa huku bwana napo jawa.
Wizi tu umekujaa. Una lolote.
Wizi wapi mama mkubwa? Eh? Cheza. Mkubwa mbona hapo kama hujatia?
Wewe na uone macho. Sijaweka wapi kati nimeweka. Nimekuweza leo.
Bado.
Takufunga leo mpaka sasa.
Bado.
Mkuu.
Karibu.
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Shikao.
Sawa.
Za nyumbani.
Ah, naona unatakata kwanza.
Wewe sasa tunapoteza muda, si unajua tena.
Ndio.
Hii jadi Mwalimu Nyerere anakwambia hapa ndio alikuwa anachukua mambo yote hapa.
Jambo muhimu sana. Sawa.
Kuhusu kupanga mambo yake. Karibu.
Asante sana. Mimi nikasema kuna jambo ambalo mimi naamini linanitatiza sana.
Jambo gani?
Mimi hapa nyumbani hapo sawa.
Wewe Antonia?
Yes.
Ah, nenda ndani kwa kisha hapo mjomba wako akaa.
Na achelewaji nataka kwenda kwa hadisia hadisia.
Huyo tena. Atakaye mwandishi wa habari. Niambie mwanangu, unataka kuniambia?
Mimi nashukuru nimekukuta, lakini mimi ninachoamini Hali hapa nyumbani si nzuri.
Si shwari.
Naongea hivi kwa sababu mimi mtoto wa kiume ndo bodyguard wa hapa nyumbani.
Najua.
Kuna vitu ambavyo bi mkubwa wewe vinavyofanyika hapa mtaani, inawezekana wewe usivijue, mimi nikavijua. Lakini
Vitu gani tena?
haina haja kuzunguka sana. Hali ya mtoto wako sio nzuri.
Mtoto wangu gani? Amina.
Huyu huyu Amina.
Vipi?
Juzi nimekaa hapa, kakurupuka ndani na kuja hapa naanza kujitapikia.
Unasemaje?
Hivyo
Au atakuwa na malaria?
hapana. Mimi halinishangaza sana kiasi ambacho nikakimbilia nikaanza kwenda. Unajisikia vibaya? Sisikii vibaya. Tatizo nini? Ikalazimika nimbane. Katika kumbana kaniambia kwa ana ujauzito.
Ana mimba.